Ambavyo anauendea mchezo wenyewe hapo kesho dhidi ya Yanga Princess, mchezo wa ligi kuu ya wanawake TWPL 2024 2025, katika msimu huu ikiwa ni dabi ya kwanza katika ligi baada ya ile ambayo walikutana katika ngao ya jamii, na anasema kwamba mchezo wa kesho atakuwa anaufeel kwa sababu atakuwepo kwenye benchi sasa. Kwa hiyo na yeye pia vile vile kisaikolojia yuko vizuri kichwani, lakini kikosi pia kipo sawa sawa. Kwa sasa tupo na mmoja kati ya wachezaji waandamizi wa Simba Queens, Amina Bilali. Amina, kesho ni mchezo mwingine wa dabi dhidi ya Yanga Princess. Wewe ni mmoja kati ya wachezaji wenye uzoefu katika ligi ya wanawake na umecheza hizi dabi ukiwa kwenye hizi timu tofauti, ukiwa Simba, ukiwa Yanga na sasa uko tena Simba. Mnauendeaje mchezo wa kesho ukiwa unawakilisha wachezaji wenzako?
Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima. Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali na yuko tayari kwa mchezo. Tunafahamu tunaelekea katika mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa na sio mchezo rahisi. Na pia tunafahamu Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na tunafahamu uwezo wao. Lakini sisi kama wachezaji tutaenda kwa heshima katika mchezo huo. Tutafuata maelekezo ya walimu kwa maana walimu wameshamaliza kwa upande wao. Tutacheza kwa nidhamu ya hali juu na hali ya juu na kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Tukiwa kama wachezaji muda wote tunaongea, tunahamasishana kutokana na kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mechi huu na anafahamu ukubwa wa mechi hii. Mechi ni kubwa, mechi ina umuhimu na ni dabi. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja tunahamasishana kwamba kila mchezaji anatakiwa kujitoa, kupambana, kuhakikisha hatuwezi kupoteza tena huu mchezo kwa mara nyingine. Kuhakikisha kwamba tunaenda kuwini hii mechi. Ni mechi muhimu kwetu. Natumaini makocha wamefanya kazi yao, wamesahihisha yale makosa ambayo yalikuwa yanatoka katika mechi zilizopita, na kwa upande wetu sisi tunaenda tukiwa na nidhamu ya hali ya juu ya mchezo, tukijua kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu, tunahitaji matokeo. Na imani kwa upande wao wamejiandaa vizuri, kwa sababu na wao pia wanafahamu kwamba wanaenda kucheza mechi ambayo ina ugumu mbele yao. Na upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tunatumaini kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu kama wao wanavyofikiria. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna ugumu, kwa kuwa kila mmoja anajua amejiandaa ipasavyo. Kwa upande wa mashabiki tunaomba tu wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yao. Tunaelekea kucheza dabi, ni mechi kubwa. Uwepo wao kwetu sisi itakuwa inaleta chachu ya kuja kufanya vizuri. Waje kushuhudia mpira mzuri, kwa maana ni timu mbili kubwa zinakutana. Tunaahidi ushindi, tunaahidi kupambana, tunaahidi kucheza kwa umoja kuhakikisha tunarudisha heshima tena Simba Queens. Hapana, sijasema tuna uhakika wa kupata ushindi, ila tunaenda kupambana, kucheza kwa nidhamu ya hali juu kuhakikisha tunapata ushindi, ila sio uhakika.